Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Wapenzi watazamaji wa Fadhaget TV bora kabisa, kauli yetu mbiu ni maarifa kwa jamii. Ugonjwa wa PID ni hali ya kututumka au kucharuka kwa sehemu ya njia ya uzazi kwa mwanamke, na sehemu hizi ni kama mirija ya uzazi au ovari, ambako kunasababishwa na magonjwa yanayosambazwa kwa njia ya ngono. Maambukizi kwenye njia ya uzazi PID kutoka sehemu moja na kwenda nyingine, na ndiyo maana kuna umuhimu wa kutibu tatizo hili mapema. Maambukizi haya yanaweza kusambaa kutoka kwenye uke mpaka sehemu zingine za uzazi wa mwanamke kama mirija ya uzazi, mifuko ya mayai ovari, na kwenye shingo ya uzazi. Maambukizi haya yanaweza kusababisha makovu kwenye mirija ya uzazi na kupelekea kupata ectopic pregnancy, ambayo ni mimba iliyotungwa na kushindwa kusafiri kuelekea kwenye mfuko wa mimba uterus, kutokana na majeraha kwenye mirija. Vyanzo na vihatarishi vya kupata ugonjwa wa PID: vimelea aina ya Neisseria gonorrhoeae pamoja na Chlamydia trachomatis ndiyo chanzo cha maambukizi ya ugonjwa wa PID. Ingawaje kuna aina kadhaa ya vimelea vinavyohusishwa kusababisha ugonjwa wa PID, zipo njia kadhaa hatarishi na kusababisha maambukizi hayo. Kutumia vipandikizi vya ndani vya mfuko wa uzazi kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Kufanya ngono isiyo salama. Maambukizi ya njia ya uzazi wa mara baada ya kujifungua au mimba kuharibika. Kuambukizwa kupitia damu yenye vimelea wa PID. Kupata maambukizo wakati wa kutoa mimba kwa njia isiyo salama. Dalili viashiria vya ugonjwa wa PID. Kuna dalili mbalimbali zinazoweza kuashiria ugonjwa huu wa PID. Miongoni mwa dalili: mwanamke hupata matatizo ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu, kupata maumivu wakati wa kukojoa, kupata homa na kuhisi kichefuchefu, kupata maumivu ya mgongo na kutapika, kutokwa na hedhi bila ya mpangilio, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, kutokwa na uchafu mweupe ukeni unaotoa harufu mbaya. Namna ya kujiepusha na ugonjwa wa PID. Pamoja na kuwepo na dawa za kutibu tatizo hili, ni vyema ukajiepusha na vihatarishi vya kupata tatizo hili kwa kuzingatia yafuatayo. Epuka kufanya ngono isiyo salama. Jiwekee tabia ya kufanya vipimo mara kwa mara, hasa ya kizazi. Usifanye mapenzi mara baada ya kujifungua au mimba kutoka mpaka utakapohakikisha shingo ya uzazi imefunga vema. Fanya mapema kuonana na daktari unapoona dalili za ugonjwa. Kuwa msafi na kula lishe bora. Unapoona dalili za ugonjwa huu, uwahi kupata matibabu, kwani ugonjwa huu ni mkubwa, huweza kusababisha ugumba ikiwa hautopata tiba vizuri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science.
Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.